Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, mimi naitwa Haika. Okay, leo tutatengeneza iftari ya mihogo na maharage. Okay, utaosha mihogo yako vizuri, utaimenya, utaiosha vizuri, then utaikatakata vidogo vidogo. Kisha unatoa ile kamba ya mihogo pale katikati, ukishapasua, kwa utavikatakata vitakuwa vidogo dogo kama hivyo. Mmeviona ni vidogo dogo, sio vidogo sana, pia sio makubwa sana. Okay? Then hakikisha pia umeshachemsha maharage pembeni kwa sababu hii ni iftari ya mihogo na maharage. Yes. So hakikisha maharage yako yamechemshwa pembeni. Baada ya hapo utachukua sufuria ambayo utapikia iftari, utaweka vile vipande pande vya mihogo ambavyo umeshavikatakata vizuri, then utachanganya na mchuzi ule kwenye maharage. Utaweka maharage sasa hivi hapana, utaweka tu ule mchuzi ama supu ile ya maharage. But kama hauna ama hauna ya kutosha, unaweza ukaweka pia maji. Okay, unaweza ukaweka maji ama unaweza ukaweka tui la nazi tu kama unayo. Okay, ukachemshia na hii mihogo. Baada ya hapo utaweka sufuria yako jikoni, then kwenye sufuria nikaweka vitunguu maji. Unaweza ukaweka pia na mafuta kidogo, lakini mimi sijaweka mafuta kwa sababu nitaunga iftari pamoja na karanga na nazi. Kwa hiyo sijaweka mafuta. Utaweka na chumvi yako kiasi hapo, then utafunikia, utaacha ianze kuchemka. Wakati inachemka sasa, jamani, kama unajua ntwili, hii ni ntwili. Kama unajua ntwili please comment. Lakini najua kama wewe ni Mnyamwezi utakuwa tu unajua ntwili. Ni karanga tu ambayo ni karanga ambayo imesagwa. Okay? Kwa hiyo kinachofuata naiwekea maji na ichanganya iwe hivyo hivyo ili nikiweka isipate shida kwenye kuibonda bonda. Kwa hiyo naikuaga naichanganya na maji pembeni. Okay? Kwa hiyo ni karanga tu iliyosagwa. Okay, baada ya hapo kama mnavyoona utafunua, utaangalia kwamba vinaendelea kuchemka. Kama unahitaji kuongezea maji unaweza kuongezea maji. Kama unaona inashika chini utafunikia tena uache iendelee kuchemka vizuri. Kama mpaka hapo unaona kabisa, unajua unaweza ukaona mihogo kama inakaribia kuiva inaonekana. Then utaweka yale maharage ambayo ulishachemsha. Kama ndo hili pishi unaanza sasa hivi kulipika na hujajua utapendelea leo linazidia maharage ama unapenda lisizidi maharage, utaweka na maharage tu kidogo, utaweka then utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya hapo vizuri, ndo utaweka sasa ile karanga ya kusaga ambayo ulichanganya na maji. Utaweka, utachanganya vizuri kama hivyo mnavyoona hapo. Then pia nitatumia nazi kama nilivyowaambia, naunga na karanga na nazi. Ama unaweza ukaunga tu na karanga yenyewe, unaweza ukaunga tu na nazi yenyewe. Pia unaweza usiunge na nazi wala karanga, na mafuta tu na ikawa tamu vile vile. Then nimeweka pakiti moja tu ya nazi, utachanganya vizuri kama hivyo. Okay. Utachanganya vizuri kama hivyo, utaiacha pia ichemke kidogo hapo. Ikishachemka kidogo, chakula chako ama pishi lako linakuwa liko tayari. Pia kama unalipika ili pishi kama iftari, kama leo ninavyofanya, unaweza ukaekea sukari. Okay? Unaweka sukari tu kidogo, inaleta ladha nzuri sana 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 jamani. Unaweka sukari yako, unanyunyizia sukari kidogo, then utaonja. Lakini kama upendelei, hamna shida, unaweza usiweke tu. Baada ya hapo chakula chako kinakuwa tayari kama hivyo. Jamani, mimi napenda kula hichi chakula na parachichi. Unaweza ukala na samaki, unaweza ukala na nyama. Comment hapo chini. Hata kama hujawahi kula, kwa kuliona tu, unaona kitu gani kitafaa kula na hichi chakula. Ningependa sana kujua. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.